Tuwajali, tuwapende, tuwathamini daima. Watu wasiona ni ndugu zetu kweli. Mungu aliwaumba kwa makusudi mema. Utume ni wetu sote, tuwahusishe kwa upendo. Watu wasiona si vipofu tuwaitavyo, tuilinde heshima yao mbele ya jamii. Mungu aliwaumba kwa kusudi la ajabu, ili kupitia wao utukufu wake udhihirike. Wana ndoto, wana vipaji, wana tumaini, wana haki ya kusikia habari za wokovu. Kanisa lisibaki kuwaacha pembeni, bali liwakaribishe kwa moyo wa huruma. Tuwajali, tuwapende, tuwathamini daima. Watu wasiona ni ndugu zetu kweli. Mungu aliwaumba kwa makusudi mema. Utume ni wetu sote, tuwahusishe kwa upendo. Wapewe Biblia za maandishi ya nukta nundu na vitabu vya Sauti ya Unabii pia. Leson za kila robo zisikose mikononi mwao, ili nao wajifunze neno la uzima. Wapewe nafasi ya kukua kiroho katika ibada na mafundisho ya kweli. Wamjue Kristo kama wengine wote, maana wokovu ni zawadi kwa wanadamu wote. Wanaweza kuhubiri kwa ujasiri mkuu, wanaweza kufundisha kwa hekima ya Mungu, wanaweza kuimba kwa sauti za faraja na kuongoza vipindi vya habari pia. Karama walizopewa zisitazamwe kwa dharau, bali zitumike kujenga mwili wa Kristo. Tuwape nafasi ya kudumu kanisani, ili talanta zao zimletee Mungu sifa. Tuwajali, tuwapende, tuwathamini daima. Watu wasiona ni ndugu zetu kweli. Mungu aliwaumba kwa makusudi mema. Utume ni wetu sote, tuwahusishe kwa upendo. Katika uinjilisti na mikutano yetu, makambi na semina, tuwakaribishe. Vyombo vya habari navyo viwape nafasi, na taasisi zisiwanyime haki ya ajira. Makampuni yasitawaliwe na ubaguzi, bali yawape kipaumbele kwa haki, maana uwezo haupimwi kwa macho, bali kwa vipaji alivyojalia Mungu.
Wapo katika makanisa yetu, tuelewe bado kazi haijakamilika, wengi hawajafikiwa na habari njema. Tuinuke sasa kupeleka tumaini. Kristo anawaita kama anavyotuita sisi. Hakuna aliye mbali na upendo wake. Tufungue milango ya huduma zetu ili wote wamwabudu mfalme wa uzima. Tuwajali, tuwapende, tuwathamini daima. Watu wasiona ni ndugu zetu kweli. Mungu aliwaumba kwa makusudi mema. Utume ni wetu sote, twendeni pamoja, tuwakaribishe ndani ya huduma zetu, tuwape nafasi ya kumtumikia Bwana, maana katika mwili wa Kristo kila mmoja na thamani mbele za Mungu. Mwisho, hakika utume ni wetu sote, tusiwaache nyuma watu wasiona, bali tuwatendee kwa upendo, heshima na usawa, ili wote wamjue Kristo Yesu.